Bana, mambo vipi? Mambo ni aje? Of course ni anytime nyingine tena ambayo tunakuwa tunasogezeana news ambazo zimeweza kuhappen kinoma kupitia game bana ya Bongo Flava, lakini pia kupitia mitandao ya kijamii zile zote ambazo zinakuwa zina trend kinoma. Mimi nakuja na kusogezea kwa undani zaidi uweze kufahamu za kiburudani. Sasa leo tunayo story ambayo inatokea Unyamwezini ambayo inamhusisha bana Kanye West na Kim au sio bana, iko vipi? Ngoja tusome nayo tuweze kupita nayo tuone kuna what's poppin. Sasa Kanye West bana na Kim Kardashian wameingia kwenye trouble bana na mvutano mkali kinoma, of course baada ya Kanye West kuweza kurelease new song au ngoma yake mpya kabisa inaitwa Lonely bana inaitwa Lonely Road Still Go to Sunshine. Sasa wimbo huu unadaiwa kumshirikisha binti yao anaitwa North West pamoja na Diddy. Sasa Christian Combs Kim amejaribu kutumia mahakama kuzuia wimbo huu akisema hakutaka North kuweza kushiriki au sio bana. Sasa utata umezidi kuwa mkali zaidi, bibi hataki kuona kabisa North bana akishirikishwa kwenye hilo chupa. Sasa kwenye chati alizoweka kwenye mtandao wa Twitter bana saizi kama X, Kanye akimshtumu Kim kwa kusajili jina lake la North, kusajili jina la North kama alama ya biashara bila ridhaa yake. Sasa Kim alidai kuwa akimuuliza Kanye alikubali kuweza kufanya hizo mishe. Zaini akasisitiza kuwa alimtumia nyaraka za kuhakikisha North aweze kushiriki kabisa kwenye mchongo wapo ambao ni wimbo pamoja na Diddy. Sasa kwa usalama wake ambao yeye kama bibi ameona ni positive effect kwa upande wake. Kwa upande wake Kanye alijibu kwa ukali zaidi akitishia vita bana ya hadhara iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote kutokana na hiyo ngoma. Sasa Kim amejaribu kumzuia kisheria Kanye kuachia wimbo huo, lakini Kanye hazuiliki hata kidogo. Sasa na yeye pia hakuhudhuria kikao cha upatanishi. By the way, wimbo huu ulirekodiwa baada ya North kutembelea studio ya baba yake kwa mara ya kwanza baada ya wiki kadhaa bila kumuona. Kim anataka kumlinda North dhidi ya mgogoro wa Kanye na Diddy, lakini kutokana na matatizo yao ya kisheria ambayo yamekuwa yakiwakabili wawili, lakini wakati huu Kanye akimuonyesha kumuunga mkono Diddy hadharani akimshutumu kwamba umaarufu wake bana usiweze kuwachanganya watu wengine. Sasa ni utata ambao umeendelea.